Tukio la ajali ya maji na watu kuzama, ikiwa na maana watu kuzama kwenye maji na kupoteza maisha, ni kwamba siku ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku huko katika mtaa wa Bushata, eneo la Bezi, kata ya Kayenzi katika wilaya ya Ilemela, mtu mmoja aitwaye Abubakar Shabani Ramadhani ana miaka 44, yeye ni mvuvi na mkazi wa kisiwa hicho cha Bezi. Alizama majini na kupoteza maisha alipokuwa akifanya shughuli zake za uvuvi. Marehemu alikuwa akitumia mtumbwi ambao haujasajiliwa. Mwili wake ulipatikana siku ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, ulipatikana ukiwa unaelea pembezoni mwa fukwe za ziwa Victoria katika eneo la Bushata katika kisiwa hicho hicho cha Bezi. Baada ya uchunguzi wa kitabibu kukamilika na utambuzi kuthibitishwa, mwili wa marehemu uliweza kukabidhiwa kwa ndugu jamaa kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini pia siku ya tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka huu, hii ilikuwa ni majira ya saa 2 za asubuhi katika mtaa wa Mtakuja katika kata ya Nyamhongolo wilaya ya Ilemela. Pia ulipatikana mwili wa mwanamume ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 mpaka 50 hivi. Mwili huo ulikutwa katika shamba la miwa lililopo kwenye bonde la mto. Uchunguzi ambao umefanywa na jeshi la polisi umeonyesha kuwa marehemu alisombwa na maji kutoka eneo jingine na hadi alipokutwa katika eneo hilo, kwa sababu hapo kuna mto ambao unapita na mto huo umekuwa ukiongezeka kwa sababu ya hizi mvua zinazoendelea kunyesha, hivyo kumfanya mtu huyo ashindwe kuhimili nguvu za maji alikuwa akipita kwa kasi kubwa.